Na mtazamaji, mbunge wa Kiharu Mheshimiwa Ndindi Nyoro ameweza kujipata pabaya kuhusiana na uamuzi aliyoweza kueleza kuhusiana na jinsi ambavyo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuomba serikali ya Kenya Kwanza kuwa na mazungumzo na viongozi wake wa Azimio la Umoja. Kulingana na Ndindi Nyoro, ameweza kubaini kwamba huenda Mheshimiwa Raila Amolo Odinga angependa kuona baadhi ya serikali ya Kenya Kwanza katika uongozi wake, ila ni wazi kwamba kutokana na tishio la Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ya kwamba endapo mazungumzo hayo yataweza kuleta manufaa, huenda akaweza kurejesha maandamano yake kupinga uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Kwa kweli ujumbe huu wa Ndindi Nyoro haujaweza kufurahisha kamwe viongozi wa upinzani, huku wakirusha maneno makali dhidi ya kiongozi huyu mbunge wa Kiharu Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na kile ambacho Ndindi Nyoro ameweza kukitangaza na pia anachodhani ni mpango wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hasa baada ya kutoa wazo la mazungumzo ya pande mbili linaloendelea hivi sasa katika taifa la Kenya, huku mazungumzo hayo yakiwa katika awamu za mwisho. Hii ni baada ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wah kuweka wazi kwamba kuna makubaliano, baadhi ya makubaliano ambayo wameweza kukubaliana, ikiwemo kupunguza gharama ya juu ya maisha na pia kubadilisha makamishna wapya wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Je, mtazamaji, we mtazamo wako ni upi? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop on yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.